Gilly Bonny Online TV.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan leo tarehe 10 Aprili 2021 amepokea ujumbe maalum kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Watu wa Kenya Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta uliowasilishwa na Waziri wa Michezo, Utamaduni na Urithi wa Kenya Mheshimiwa Balozi Dr. Amina Mohamed. Pamoja na kupokea ujumbe huo Ikulu jijini Dar es Salaam, Mheshimiwa Samia Suluhu amefanya mazungumzo na Mheshimiwa Balozi Amina kuhusiana na dhamira ya Tanzania na Kenya kuendeleza na kukuza zaidi uhusiano na ushirikiano katika nyanja mbalimbali hususan kiuchumi na kijamii. Mheshimiwa Samia amemhakikishia Mheshimiwa Rais Kenyatta kuwa serikali anayoiongoza ipo tayari kuendeleza mambo mazuri yote yaliyokuwa yakifanywa na mtangulizi wake hayati Dr. John Pombe Magufuli na kutatua changamoto kati ya Tanzania na Kenya, kwa kuwa nchi hizi za Jumuiya ya Afrika Mashariki ni ndugu, majirani na marafiki wa kihistoria. Amewataka mawaziri na wataalamu wa Tanzania na Kenya wanaounda kamati ya ushirikiano ya pamoja Joint Permanent Commission JPC ambao hawajakutana tangu mwaka 2016 kukutana mara moja ili kufanyia kazi masuala mbalimbali ya kuimarisha uhusiano. Mheshimiwa Rais Kenyatta amemwalika Mheshimiwa Rais Samia kufanya ziara rasmi nchini Kenya ili kukuza zaidi uhusiano na ushirikiano. Amemhakikishia Mheshimiwa Rais Samia kuwa Kenya ipo tayari wakati wote kushirikiana na Tanzania kwa kuendeleza na kukuza zaidi ushirikiano kati ya nchi hizo. Katika mazungumzo hayo, Mheshimiwa Balozi Amina ameongozana na balozi wa Kenya hapa nchini Mheshimiwa Dan Kazungu.
Nimepokea ujumbe maalum kutoka Kenya ukiongozwa na Waziri Amina, na wametumwa na Mheshimiwa Kenyatta kuleta kwanza salamu za pole baada ya yeye kuondoka kuwa nasi katika shughuli ile ya kumuaga kitaifa mpendwa wetu. Kama mnavyojua alikuwa nasi, lakini bado kaona haitoshi, kaleta salamu maalumu kuja kutoa pole kwa Watanzania, lakini pia kwa upande wao kutuhakikishia kwamba wapo tayari kufanya kazi na Tanzania, wako tayari kuzidisha mahusiano yetu na tufanye kazi kwa maendeleo ya nchi zetu, lakini pia kwa jumuiya yetu Afrika Mashariki. Sasa ndani yake hapo kuna mambo mengi ambayo tutayazungumza kidiplomasia, kupitia njia za diplomasia ili kuimarisha uhusiano wetu. Kwa hiyo ujumbe uliokuja ni kuja kuhakikisha kwamba Kenya wapo tayari kuimarisha uhusiano wetu na wapo tayari kufanya kazi na sisi. Ni hayo.
Asanteni sana Mheshimiwa Rais, asante sana kwa kutupokea. Tumekuja kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa ile support tumepata kutoka kwake pia binafsi, kwa vile rais wetu Rais Kenyatta sasa ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, na Mheshimiwa Rais alikuwa katika kikao ambayo ilimteua. Kwa hivyo tungependa kurudisha asante sana. Tumeleta pole mara pili. Mheshimiwa Rais alikuwa hapa siku ya matanga kuwapatia pole. Kwa hivyo tumeleta pia hizo pole na hongera, hongera kwa Rais Mheshimiwa kwa vile ame assume ofisi ya urais. Pia tumekuja kumwalika mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, amemwalika rais wa Tanzania kuja kutembelea Kenya kujadiliana swala za Afrika Mashariki na pia uhusiano wetu. Uhusiano wetu mzuri sana, kwa hivyo tunataka tuendelee kuiboresha miaka zijazo. Na kwa hivyo tuna uhakika kwamba kati yetu na Tanzania uhusiano utaendelea kuwa mzuri sana. Kwa hivyo tuna look forward kwa huu uhusiano ambao tuna hakika kwamba utakuwa mzuri sana. Tumeleta commitment yetu ya kwamba ndugu zetu wa Tanzania wanaweza kudepend, kurely juu ya nchi yetu, juu ya watu wetu. Tuko na relations nzuri historically, geographically, ethnically, people to people. Ha? Kwa hivyo we're looking forward kwa uhusiano huu utaendelea kuboreshwa.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana. Asante sana. Asante sana. Karibuni sana.
Je, wewe ni mmojawapo unaohitaji kiwanja kwa bei nafuu na makazi salama? Basi usiwaze tena.
Na
Kiumbo Real Estate tumeandaa mradi mkubwa wenye viwanja zaidi ya 600. Bei zetu ni nafuu sana, Tanzania shilingi 1,300,000 tu. Tena utalipa kwa awamu mbili tu. Au sasa unasubiria nini? Mradi wetu upo kilomita 3 tu kutoka barabara ya Kiuro Road. Mradi wetu upo Vikindu Vianzi, maarufu kiwanda cha plastiki. Bila kusahau huduma zote za kijamii zinapatikana. Maji tayari yapo ndani ya mradi wetu. Shule za serikali na za binafsi zipo karibu na mradi, bila kusahau hospitali za serikali na za binafsi zipo karibu na mradi wetu. Kubwa zaidi, umeme upo tayari ndani ya mradi. Barabara zinapitika masaa 24 bila kuteni tambarare, hakuna mabonde. Viwanja vipo kwenye mpangilio mzuri. Ukubwa wa viwanja vyetu ni square mita 208 sawa na futi 40 kwa 50.
8
Wasiliana nasi kupitia nambari 0788 064545 au 0745 94 81 60.
0.
Wote mnakaribishwa Kiumbo Real Estate.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.